Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi Muislam na ewe mpenzi wa mambo ya kheri kokote pale ulipo duniani, insha Allahu taala, ndugu yangu, bado tunaendelea kupeana njia mbalimbali zinazoweza kutusaidia katika maisha yetu. Ndugu yangu mpenzi Muislam unayenitazama hivi sasa, pamoja na kuwa una shida nyingi zinakuandama, una mitihani mingi na kutesa, mabalaa hayaishi katika maisha yako, mitihani imekuandama katika maisha yako, lakini nakwambia ndugu yangu, la taqnatu min rahmatillah, usije ukakata tamaa kutokana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innahu la yai'as min rauhillahi illa alqaumil kafirin, kwa hakika hali ilivyo hakati tamaa ila mtu aliyekufuru. Ndugu yangu Muislam, waliokufuru ndiyo wanaokata tamaa. Muislam hatakiwi kukata tamaa katika maisha yake. Udondoke utakavyodondoka, pitia magumu utakayopitia, pitia mitihani utakayopitia, hautakiwi kukata tamaa katika maisha yako, kwani sifa ya kukata tamaa ni sifa ya makafiri na sio sifa ya Muislam. Muislam hatakiwi kukata tamaa, vyovyote vile utakavyokuwa, bakia na Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba nikufahamisha kitu kimoja ndugu yangu unayeteseka na mitihani, misukosuko iliyokuandama, fahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa hizo changamoto, amekupa hizo changamoto akiwa na sababu zake maalum. Wewe unaweza ukalichukia jambo ndugu yangu Muislam, lakini lile jambo likawa lina kheri na wewe, ama ukalipenda jambo lakini lile jambo likawa lina shari na wewe. Allah anatupigia mfano ndani ya Qur'ani tukufu kwa kutuambia wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui. Allah anatuhakikishia ya kuwa katika maisha yetu ataendelea kutupa mitihani mbalimbali, ataendelea kutujaribu kwa mitihani mbalimbali. Mitihani ya hofu itatupata, mitihani ya njaa itatupata. Ulikuwa una shibe, riski yako nzuri, lakini ghafla njaa itaingia katika majumba yetu, katika majumba yetu tunaoishi. Wa naqsin min al-amwali, ulikuwa una mali, majumba, magari, mpesa na vitu vingine, ghafla Allah anavichukua hivi na unarudi katika umaskini. Wal anfusi, lakini pia na vifo. Ulikuwa una watoto wazuri, una baba, una mtu unayemtegemea, Allah anachukua uhai wa yule mtu. Wathamarat, lakini pia waweza kuwa ulikuwa na matunda, una mashamba, vyote hivi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akavichukua. Allah ametaja vitu ambavyo ndiyo binadamu anavyoona ni msingi mkuu wa maisha yake, ndio vitu ambavyo mwanadamu anavyoviona, anavyovipigania usiku na mchana, ili anajua nikivipata hivi nitawepesisha maisha yangu. Lakini Allah anaweza akachukua vile vitu ili kukupa wewe mtihani. Nini Allah anasema? Wabashiri sabirin. Ndugu yangu wenye mitihani, ndugu yangu wenye matatizo, ukiwa katika hali hiyo ya matatizo, basi Allah anasema bishara njema kabisa ni kwa wenye kusubiri. Akina nani hao? Allah anasema alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao pindi majanga na mitihani inapowafika wao hubakia na Allah, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wao utaona wanabakia na Allah subhanahu wa ta'ala, hawaendi kwa mganga wa kienyeji wala hawaendi kufanya mambo ya shirki. Wao wanabakia na Allah subhanahu wa ta'ala, wanamlilia Allah kwa njia mbalimbali. Na mimi leo ndugu yangu Muislamu, nataka nikupe moja katika faida kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi alasmail husna, na Allah subhanahu wa ta'ala majina yaliyo mazuri. Msikilize, Allah anasema walillahi alasmail husna, na ana Allah subhanahu wa ta'ala majina mazuri, fad'uhu biha. Subhanallah, ndugu yangu Muislam, Allah anasema tumuombe kwa majina yake matukufu, tumuombe kwa majina yake mazuri aliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumbe kumuomba Allah kupitia majina yake kuna unafuu mkubwa sana wa mtu kujibiwa kulikoni kuomba mambo yako wewe kwa kusema Kiswahili. Ndugu yangu mpenzi Muislam, hakuna ndugu yangu kama dhikri. Kumuomba Allah kwa kutaja majina yake ni sawa sawa na mtu kufanya dhikri, na dhikri ni katika mambo makubwa sana. Allah anasema wala dhikrullahi akbaru, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo makubwa makubwa makubwa. Ndugu yangu Muislam, kama unataka uanze kuona maajabu katika maisha yako, kama unataka uone utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama unataka uanze kustaajabu katika maisha yako, basi kuanzia leo ndugu yangu Muislam, anza kushikamana na dhikri, anza kushikamana na adhkar, utaona maajabu makubwa makubwa sana katika maisha yako, kwa kuwa Allah amesema Tumuombe kwa majina yake matukufu, tumuombe kwa majina yake yaliyokuwa mazuri, tumuombe Allah kwa majina yake mazuri. Mimi leo ndugu yangu Muislam nitakupa moja katika majina ya Allah, majina ambayo yana siri kubwa sana ndugu yangu Muislam. Ikiwa utalitumia vyema hili jina la Allah, hakika ndugu yangu utafungua maisha yako, utakimbiza mitihani, utamshinda adui yako, utapata kheri na baraka nyingi sana katika maisha yako. Ndugu yangu Muislam, kuna hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alidhu biyadha aljalali wal ikram, ng'ang'anieni. Sikilizeni maneno ya Mtume, na Mtume hasemi isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema alidhu biyadha aljalali wal ikram, ng'ang'anieni mnapoomba kulisema jina la Allah linaloitwa ya dhal jalali wal ikram. Ndugu yangu, hili jina la Allah ni katika majina matukufu yaliyotukuka. Uthibitisho wa haya anasema yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, anasema fatabarakasmu rabbika dhul jalali wal ikram, limetukuka limetakasika jina la Mola wako ambalo ni dhul jalali wal ikram. Sasa ndugu yangu Muislamu, hasa wewe na kulenga mwenye matatizo, wewe mwenye mitihani, wewe mwenye mabalaa, wewe mwenye misukosuko, wewe ambaye kila unachokishika maskini kinaharibika, pesa haikai mkononi maskini, biashara ukiifungua inakufa, familia yako imeparaganyika, kila unalolikamata maskini linakwenda na maji. Unajitahidi kadri ya njia na kadri ya uwezo, lakini wallahi mambo yako yanafeli. Wewe ambaye una umaskini umekukamata, wewe ambaye una dhiki nyingi sana zimekushika katika maisha yako, wewe ambaye ndugu yangu Muislamu kila siku unashinda unamwaga machozi, unalia maskini kwa mitihani unayoyapitia. Huu sasa ni muda wa kufuta machozi yako ndugu yangu Muislamu, ni muda wa kukamata kibwebwe na kujifunga katika kiuno chako. Tunakwenda kumaliza matatizo yetu kwa jina la Allah linalosema ya dhal jalali wal ikram. Nisikilize kwa makini ndugu yangu Muislamu, Allah hana desturi ya kusema uongo, wala mtume wake hana desturi ya kusema uongo. Moja katika masiku mtume alimsikia mtu akiomba dua kwa maneno haya. Yule mtu alisema, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannan badi'u samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Mtume alivyosikia hii dua akaapa kwa yule ambaye alimtuma kwa haki, akasema hakika mtu huyu ameomba kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala lililo tukufu, jina ambalo Allah ukimuomba kwa jina hilo anakupa. Ndugu yangu Muislam, ya dhal jalali wal ikram lina maajabu makubwa makubwa makubwa. Ikiwa utashikamana nalo hili jina la Allah ya dhal jalali wal ikram, utaona maajabu makubwa katika maisha yako. Nini sasa unatakiwa kufanya, hasa wewe ndugu yangu mwenye mitihani, mwenye matatizo, unaifanyiwa fitna, unaifanyiwa uadui, unaifanyiwa ubaya? Ndugu yangu Muislamu, usiishie kulia tu baba yangu, ewe dada yangu, ewe kaka yangu, usiishie tu kulia, unalia tu, unalia muda wote unalia. Kulia hakutokusaidia kitu. Amka sasa usiku wa manane. Utakapoamka usiku mwingi, chukua udhu wako, kaa katika msala wako, alafu elekea kibla, elekea kibla. Utakapoelekea kibla, ndugu yangu Muislamu, hakikisha moyo wako unauhudhurisha kana kwamba Allah unamuona huyu hapa. Mwite sasa Allah. Allah anajua matatizo yako, Allah anajua mitihani yako, pasi hata kusema Mungu mimi nina hichi, Allah mimi nina hichi, Allah mimi nina hichi. Allah anajua matatizo yako. Kaa katika msala, elekea kibla, anza kusema ya dhal jalali wal ikram. Mida ya saa 9, saa 10, mida 9:10 hapa, ndugu yangu Muislamu, hii mida ina maajabu makubwa. Hii mida itabadilisha maisha yako ndugu yangu Muislamu, itaondosha matatizo yako, itaondosha kila aina ya fitna uliyokuwa nayo. Kaa sasa usiku, anza kumwita Allah ya dhal jalali wal ikram. Kama sasa ni wakati wa kulia, huo ndio wakati wa kulia ndugu yangu Muislamu. Kumbuka ya kuwa wakati unasema maneno hayo, Allah anakuwa yupo katika hapa, katika wingu wa kwanza, anakuja kunadi, nani katika waja wangu ana shida nimuondoshee, nani ana mitihani nimuondoshee, nani ana dhiki nimuondoshee dhiki, nani anataka utajiri nimpe, nani mwenye dhiki nimuondoshee. Wakati huo Allah anatunadi, anakukuta wewe maskini umekaa katika msala mnyonge, unalia, machozi yanakuanguka kwa mitihani unayopitia, unasema ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali. Yani usitafute idadi maalum, we mtaje Allah sana, ikiwezekana mpaka adhana ya alfajiri inaingia, we unasema ya dhal jalali wal ikram.
Huku nafsi yako inakumbuka shida unazozipitia, inakumbuka mitihani unayoipitia, inakumbuka majanga unayoipitia, machozi yanakuanguka, unasema ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, mpaka alfajiri inaingia. Ndugu yangu Muislam unayenitazama hivi sasa, wallahi thumma wallahi, nakuapia inaweza ikakujia alfajiri yenye maajabu katika maisha yako ukashangaa. Unaweza ukafikiwa na alfajiri ya maajabu katika maisha yako ukashangaa. Ndugu yangu Muislamu, haya ninayokwambia yafanyie kazi, utaona manufaa yake. Hakuna kama kumtaja Allah mwenyewe. Allah anasema wala dhikrullahi akbar, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo makubwa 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 sana. Anza leo ndugu yangu Muislam, amka usiku, mtaje sana Allah, sema ya dhal jalali wal ikram, utaona faida yake. Na faida ya mwisho nakwambia, Al-Imamu Shaukani anasema ikifika hatua unamtaja Allah mpaka unaanza kuhisi mwili unakusisimka, nywele inakusimama, jua kabisa ndugu yangu Muislam, maombi yako sasa yanagonga katika ikulu ya mbingu ya saba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya dhal jalali wal ikram, unahisi mpaka nywele inakusisimka. Na uzuri wa jina hili unapolitaja ndugu yangu Muislam, wallahi nakuapia, kama mwili wako una mitihani ya hasad, hasadi itakwisha. Una kijicho katika mwili wako, kijicho kitaondoka. Una vifungo vya uchawi, kwa jina hili ukiwa unalitaja usiku wa manane, wallahi ndugu yangu Muislam, vifungo vyote vya kichawi vitaondoka. Una maradhi ya kimashayatini, dada zetu wengi mnasumbuliwa na mashayatini katika miili yenu. Amka usiku, sema ya dhal jalali wal ikram, sema ya dhal jalali wal ikram, utaona maajabu ndugu yangu Muislam. Wallahi alazim, ya dhal jalali wal ikram ni katika majina makubwa ambayo yanaweza akakupa ushindi hata zidi ya maadui. Una watu wanakuandama, watu wanakufuatilia, watu hawataki kukuona unapiga hatua. Simama usiku, mshtakie Allah, mwambie Allah, nakushtakia dhidi ya maadui zangu kwa haki ya jina lako la ya dhal jalali wal ikram. Alafu utaona watakavyopukutika maadui zako, watakavyosawanyika maadui zako, watakapopata hasara na shoti za hali ya juu, utabaki unashangaa. Ndugu yangu Muislamu, shikamana na haya niliyokuambia, insha Allahu taala utaona faida yake. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Faidika TV, mpaka kufikia hapa insha Allahu taala, khairul kalami ma qalla wa dalla, bora maneno ni yale yamekuwa machache lakini yenye kujulisha na kuwapa watu faida. Na mimi nasema wa ilahina intahaina min hadha wa kullu amun wa antum bikhairi wa ila liqa. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.